Kualikwa kutokana na umuhimu wa ukuaji wa sekta hii. Katika mazungumzo yangu leo nitapenda sana nizungumzie umuhimu wa uwajibikaji wa wadau wote na umuhimu wa kuleta usawa kwenye sekta hizi muhimu za kiuchumi hapa nchini. Jambo la kwanza ni kuwapa kipaumbele wanawake katika kushiriki katika shughuli zote za kiuchumi, na jambo la pili ni kuwapa wanawake fursa za kielimu pamoja na kumiliki rasilimali zilizopo. Jambo la tatu ni kuwapatia wanawake fursa za kushiriki katika majadiliano na vikao mbalimbali katika kufanya maamuzi kwenye sekta hii muhimu. Hivyo kupitia majukwaa haya wanawake wanaweza kupaza sauti zao na kuweza kujipigania wenyewe kushiriki kwenye keki ya taifa ikiwemo sekta hii ya madini. Mwanamume na mwanamke, chansi ya mwanamke kutokuwa mwaminifu ni ndogo sana ikilinganishwa na mwanaume. Na kwa hiyo nataka niwatie moyo wanawake wote mlioko hapa kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama kama ninyi itaendelea kuwapeni kipaumbele wakati wote, ili mjue kuwa ninyi ni sehemu ya jamii ya Watanzania na muhitaji kubebwa, maana mnajibeba wenyewe katika nyanja zote za kiuchumi. Kazi yetu na kazi ya kila mmoja ni kuhakikisha kuwa mwanamke habaguliwi, mtoto wa kike anapata heshima, mtoto wa kike anafundishwa na kusomeshwa kama alivyo mtoto wa kiume. Mtoto wa kike atakapokwenda kuomba kazi apangiwe huku mkijua kuwa na yeye ana uwezo wa kufanya, na isichukuliwe kuwa tunamsaidia kwa sababu ni mwanamke. Tukifanya kwa nia ya kumsaidia mwanamke, tutakuwa tunatweza kiumbe mwanamke na kumwona ni kwamba hawezi wakati anaweza sawasawa na mwanaume. Niwatakieni kila la heri, na kwa kweli Mungu awabariki sana kwa kunialika, na niwatakieni siku njema ya matayarisho tunapoelekea siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3. Sote tutambue kuwa mwanamke anaweza, na kwa kweli mwanamke anaweza hata kabla ya kuwezeshwa anaweza. Jambo la maana asibaguliwe kwa jinsia yake. Niwatakie kila la heri. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.